Karibu sana mtazamaji wangu, habari ya wakati huu. Naitwa Tabibu Lois. Nywele ni antena, ni mawasiliano yako na Mungu, ni mawasiliano yako na universe. Nitafundisha jinsi unavyoweza kuzitumia nywele zako kiroho kuweza kukusaidia, kukutendea miujiza, kukufanikishia mambo yako. Nywele zina matumizi mengi sana mtazamaji wangu, na ndio maana kuna wakati mwingine mtu anaweza akaenda kwa mganga akaambiwa leta nywele zake au kucha zake. Hivi ni vitu ambavyo mtu anaweza akavitumia hata kuharibu kabisa maisha yako. Mtazamaji wangu, nitaelekeza leo faida ya kutumia nywele kwa faida ya kwako mwenyewe. Kwa Kristo, nikupe mfano wa Biblia. Ukisoma kitabu cha Waamuzi, Agano la Kale, kitabu cha Waamuzi, kulikuwa kuna mtu alikuwa anaitwa Samsoni. Alikuwa mnadhiri wa Mungu. Mungu alikuwa anawasiliana naye kwa njia ya nywele tu. Na hata mama yake alipokuwa mjamzito alipewa onyo, usije ukanywa pombe wala kumnyoa mtoto nywele, kwa sababu kupitia nywele zake nguvu zangu mimi Mungu, yaani namaanisha Mungu atapitia nywele za huyo mtoto akishakuwa kijana mkubwa kwa ajili ya kuwasiliana naye na kumpa nguvu nyingi sana. Kwa ndio maana mtazamaji wangu wasishauri sana mtu kunyoa kipara au kubadilisha sana nywele, yani unatoka kwenye uasili wako halisi. Kwa hiyo mtazamaji wangu, jifunze sana kuwa na nywele za asili na sio kipara. Watu wenye kipara sana mara nyingi kunakuwa hakuna mawasiliano mazuri na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Samsoni, ukisoma kitabu cha Waamuzi, Samsoni alikuwa ni mnadhiri wa Mungu na kupitia nywele zake Mungu alikuwa akipiga sana maadui wa taifa lake. Alikuwa na uwezo wa kupigana na watu 1000 akiwa peke yake kwa sababu ya nywele tu. Alikuwa ni mnadhiri. Na pia nywele huwa ni antena ya Mungu. Ukitaka kuota ndoto kwa wingi, usipende sana kunyoa kipara. Hata watu ambao wana nywele, kwa mfano nitoe mfano kwa wanaume, mwanaume ambaye anakuwa na nywele kichwani, nywele katika ndevu zake, nywele kifuani, huwa wanakuwa na mvuto mkubwa sana kwa kila mtu, kwa wanawake na kwa wanaume, na ni aina ya wanaume wanaopendwa sana kwa sababu ya kufuga nywele. Huo ni mfano tu mdogo. Sasa nikupe faida zake kiroho, baadhi nitatoa chache. Faida ya kwanza ya nywele, nazungumzia nywele za asili. Kwa mfano unaugua magonjwa yasiyopona, yani ukitoka ugonjwa huu unaingia huu, yani kuna kuwa na magonjwa kama ya mfululizo hayaeleweki. Utachukua nywele zako kidogo, kata, halafu ziombee. Ukishaziombea Mwenyezi Mungu, nimechoka na huu ugonjwa, nimechoka na haya magonjwa yasiyopona, ziweke chini ya uvungu wako. Halafu asubuhi alfajiri nenda mtoni, tafuta mto unaotiririka, kazitupe. Useme kuanzia leo magonjwa yangu yameondoka na maji yameondoka. Haitachukua muda, utaanza kuona hayo magonjwa yanaanza kuondoka pole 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 pole. Hii tekniki inatumiwa sana kule India. Mtu akipata tatizo kubwa, magonjwa makubwa au akafiwa, huwa wanataka kawaida ya kukata nywele na kwenda hizo kuziweka hekaluni ama kuzitupa mtoni, mto Ganges. Unaona? Kwa hiyo nywele zina nguvu za kuondoa magonjwa. Umeshatumia madawa, umeenda kwa waganga, umefanyiwa dua, umeenda wapi? Haya, jaribu kutumia nywele zako, utakuja kunipa ushuhuda. Utanipa ushuhuda. Haya, faida ya pili ya nywele ni kama unapitia ugumu wa kifedha. Haupati fedha, haupati kazi, mtu unamfuata, unajua kabisa huyu ana hela, lakini akikuona tu hawezi kukupa hata hela ya soda. Tumia nywele zako kuchoma, kata kiasi. Na ziwe nywele za asili, kata kiasi, choma kwa siku 7. Unakuwa unachukua kiasi unachoma. Unaweza ukashikia, ukawasha mshumaa, shikia mkasi. Ukishashikia mkasi unakata nywele alafu anza kuchoma pale kunuia. Mungu afungue milango ya fedha kupitia nywele, universe kupatie kazi, kupatie wasaidizi. Choma kwa siku 7 kila siku. Faida nyingine ya nywele, lakini pia hata kama una biashara unaona haitoki, choma tu nywele kwa siku 7 mfululizo. Faida nyingine ambazo faida za nywele, labda unasikia udhaifu, moyo wako unatamani sana kufanya kazi, na wakati mwingine unapata kazi kabisa sana zenye fedha au biashara yenye fedha, lakini unajikuta unasikia liuvivu ambalo haulielewi.
Halafu ikifika asubuhi unapata ni usingizi, uvivu. Ikifika jioni muda ambao watu wameshafanya kazi, wewe ndio unapata nguvu. Chukua nywele zako, unaona, kiasi, kata nywele nyingi kidogo, fundo kubwa, tafuta mti uliostawi vizuri, funga pale nywele za kwako. Utasema najiungamanisha na nguvu ya mti. Kama mti unavyoweza kubeba kilo na kuwa na nguvu, unapigwa jua, unapigwa mvua, unapigwa radi, lakini mti hauharibiki wala kunyauka. Ndivyo najiungamanisha nafsi yangu na huu mti. Nywele unapoifunga kwenye mti, ule uchovu wa kichawi wa kijinga unaondoka automatic. Funga pale kwenye mti nywele zako mwenyewe. Faida nyingine ya nywele, kwa mfano kama unakuwa na hasira hasira, yani wakati mwingine unajisikia chuki tu, mtu hata hajakukorofisha, unajisikia kugombana, kupigana. Unaona mtu kwenye mtandao hata hajakukorofisha kitu, unamtukana, una comment ya matusi. Yani maana yake ni kwamba nafsi yako imejaa chuki. Na kumbuka chuki sana zinaleta magonjwa yasiyotibika kama kansa, pressure na kisukari. Chunguza watu ambao ni wakali sana, mtu ana roho mbaya sana, ana chuki sana, wanakuwa hawakosi hao magonjwa matatu: kansa, pressure, kisukari. Ingawa sio wote, mtaniwia radhi ambao mnaugua magonjwa haya, lakini pia ni matatizo madogo kwangu, na kutibu unapona. Chukua nywele zako, kata, tafuta jiwe kubwa, rock zile, yale mawe makubwa limekaa kama, chukua, nenda kawe, zilalie zile nywele, muombe Mwenyezi Mungu usiku. Mwenyezi Mungu, kwa nguvu ya nywele zangu ninaondoa hasira zilizoko ndani ya moyo wangu, chuki, ulimi wangu, kukosa amani. Unaona mtu anapita hajaukosea kitu, kasichana kwa watu, unakatukana. Mfanyakazi wako ndani hajakosea, unamtukana. Kata nywele zako, tafuta jiwe kubwa, nenda kaweke pale kwenye jiwe. Unaweza ukashikiza hata na kajiwe kingine kadogo ili zisitoke pale kwenye jiwe. Weka sehemu ambayo mtu hawezi kuziona kwa urahisi. Jiwe litanyonya ile energy mbaya yote kupitia nywele zako. Kila kitu unachokiona hapa duniani kina faida na kimewezwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tumia hizo aina nne kwa ajili ya kuondoa negative energy kwenye maisha yako kwa kutumia antena yako ambayo Mungu amekuumba nayo, ambazo ni nywele. Faida nne hizo nimekwambia. Faida ya kwanza, kama unaumwa magonjwa, kata nywele zako katupe mtoni. Faida ya pili, kama una shida ya fedha, mambo ya uchumi nini, kata nywele zako, choma kwenye moto. Zikianza kuungua, anza kunuia ule moshi. Faida ya tatu, kama unajisikia energy yako ni nzito, hutamani kufanya kazi, hutamani kila kitu, unaamka asubuhi pengine umeshalipia kodi ya nyumba au biashara, lakini hutaki hata kwenda kufungua, una kazi nzuri, unaona uvivu kufanya kazi, usifikiri unafanya kwa kupenda. Huwa ni vitu fulani katika miili yetu, waweza umerushiwa mavitu ama uliaruka mahali mtu katupa mikosi yake. Kwa hiyo kata nywele zako kafunge kwenye mti. Unajisikia chuki, hasira, yani wewe hutaki hata kukaa na watu, kuongea na watu, wewe ni mtu wa kukosoa tu, hakuna jema kwako, unajisikia hasira muda wote. Kata nywele zako kaweke kwenye jiwe. Unaona? Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za asili na ulimwengu, yani universe. Amini katika nguvu kubwa iliyoko ndani yako. Huwa nawafundisha kila siku kwamba kila kitu kimo ndani yako. Lakini pia kwa changamoto za magonjwa sugu mbalimbali, ninatibu magonjwa sugu yote. Magonjwa sugu yote, na tunatuma kokote duniani. Ukiwa Uganda, ukiwa Kenya, ukiwa Rwanda, ukiwa Burundi, ukiwa Tanzania, nje ya Tanzania utapokea dawa ndani ya siku 7, ndani ya Tanzania utapokea dawa ndani ya siku 2, nje ya Afrika utapokea dawa ndani ya siku 7 pia, kwa sababu watu wanatuma kwa ndege. Unaona? Na kwa maswali zaidi, kwa changamoto mbalimbali, ushauri utalipia. Lakini kama ni magonjwa, magonjwa ni lazima utibiwe. Naitwa Tabibu Lois. Kwa watu wa TikTok, njoo comment YouTube. Huwa nashindwa kujigawa, message zinakuwa nyingi sana. Kwa hiyo napenda zaidi comment account moja. Namba za simu TikTok ziko kwenye profile, message ya kwanza nimeipin. Watu wa YouTube pia namba zangu za simu huwa naweka kwenye kila message na kila video. Asante kwa kunitazama. Bye.